Kufungamana na usalama ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 36 katika kaunti ya Kakamega anadaiwa kuaga dunia baada ya kunywa pombe haramu.
Marehemu huyo Abdallah Indimuli anashukiwa kunywa pombe hiyo akiwa na njaa.
Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la watayarishaji pombe wasio na leseni katika eneo hilo.
Familia moja katika kijiji cha Shitungu, kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mmoja wao. Abdallah Indimuli aliyekuwa na umri wa miaka 36, ambaye ni baba wa watoto watatu, anasemekana kunywa pombe haramu akiwa na njaa, hali ambayo ilihatarisha maisha yake.
Siwezi kusema mtu amempiga, sababu kila mara, kila siku huwa tunaitiwa kwenda beba kama ameanguka, eh? Sasa siwezi kusema ati mtu ameua yeye. Ni hii vile kukunywa pombe bila kukula, hiyo lazima pombe itaua wewe.
Manake nikiona kama anakunywa pombe najisikia vibaya, sisikii vizuri. Hata nikimwelezea mtoto wangu achana na mambo ya pombe, ananiambia mama, achana na mimi, mimi niko kwangu.
Bali tu leo tu nimeitwa kwamba amefanya nini, amekufa, kuja kuhakikisha na ukapata kweli amekufa. Hii pombe inaonekana alikunywa hapa, na akija hapa ilikuwa ni kama alikuwa amekunywa pombe pale pengine, na kaja akaongezea hapa.
Wakazi wa eneo hilo wamewalaumu baadhi ya watayarishaji pombe wa eneo hilo wasio na leseni na wanasiasa wanaowapa vijana pesa ambao huishia kulewa.
Na hasa wakati huu wa campaigns, vijana wakishapewa pesa na wale candidates wanakimbilia pombe. Tunajaribu kuwashika na kudestroy hivi hii pombe, but maybe sheria ndio imelegeza kamba kidogo, because unashika mtu leo unapeleka police station, within one day amerudi.
Wakati huo huo, katika eneo la Navakholo, familia moja imefukua mwili waliozika baada ya kugundua kwamba haukuwa mwili wa jamaa yao, Kasisi Emmanuel Shamwata Munala. Inasemekana familia hiyo ilichukua mwili mwingine kutoka makafani ya Kakamega na kuuzika, na wakafahamishwa baadaye na familia nyingine kuhusu swala hilo.
Sherehe ambayo tunafanya ya mwenda zake sio Emmanuel Shamwata, kumbe alikuwa Emmanuel mwingine anaitwa Emmanuel Shionga kutoka Kabarasi. Hii mambo imetushangaza. Wakati tulipokea habari kweli, tumeenda Kakamega mochari, tumepata mwili wa Obasia pato huko kule.
Tumefanya hata mambo yote, tumeishiwa hata pesa, sijui tutatoa wapi. Tumeangalia kila upande, tumemaliza vitu kwa maboma yote.
Nancy Okware, Darubini.